Mwijaku ameamua kumfananisha Harmonize pamoja na mke wake na ameposti picha hizi mbili akaziunganisha pamoja na kisha akaandika ujumbe ambao huu ni ujumbe ambao nadhani kwa wale ambao walipata nafasi ya kusoma ilikuwa ni noma, lakini mimi niko tayari pia kusoma kwa ajili yako. Sema kabla sijafanya hivyo, najua kuna wale ambao ni mara ya kwanza kukutana na video za HBTV na bado hawajapata nafasi ya kusubscribe, nikukaribishe sana. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha endelea kwa sehemu ya Has_Billion. Twende moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, kilichofanyika ni kwamba Mwijaku ameposti na ameziunganisha picha mbili, picha ya Harmonize na picha ya mke wake kipenzi, na akawaita waheshimiwa, yaani akasema hawa waheshimiwe, Alicios Harmonize wajengewe sanamu Dodoma, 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 wajengewe sanamu Dodoma. Na akasema hivi: kutana na binadamu wa kwanza wenye mapenzi ya kweli kwa wapenzi wao duniani. Hashtag Harmonize, hashtag Alice. Then baadaye akasema hivi: E Mwenyezi Mungu, mbariki kila aliye single anayesubiri wewe umpe life partner kama partner wangu, mke wangu mpendwa Alicios. Mbariki apate mtu sahihi ambaye watadumu pamoja katika ujana wao hata uzeeni. Nimeamini ndoa ni baraka, ndoa inafungua milango ya riziki, bahati na mafanikio. Ikawe hivyo kwa kila mtu mwenye dhati kabisa ya hitaji hilo. Hashtag Amen ati Alicios. Unaweza kuona kwamba ameamua kufanya hivyo kwa sababu anatambua kwamba hawa ni watu ambao yeye anawaheshimu, ni watu ambao yeye anawakubali, akaamua kuwafananisha kihivyo, akawaunganisha pia kwa namna kama hiyo. Yangu kazi ni moja, kuhakikisha kuna story ambayo inakupita. Najua pia wewe kazi yako ni kuhakikisha unaendelea pia kuzipokea update zile ambazo tutakuwa tumezileta kwa ajili yako masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya Has_Billion.
Niko kwenye mitandao ya kijamii kwa takriban miaka 8 sasa. Nilikutana na changamoto kubwa ya kuhakiwa akaunti yangu, lakini sio kama ulivyoeleza, iko nje kabisa ya maana. Mtu aliye haki akaunti yangu aliswap namba yangu ya simu. Nilikuwa natumia mtandao wa Vodacom. Nikajitahidi kwenda makao makuu Samora. Wakajaribu kuwasiliana na wakala aliyeswap ile namba, maana yuko nje ya mkoa. Hawakunipa ushirikiano mzuri. Ikabidi niondoke niende polisi. Unajua polisi ukiweka kesi kati ya wewe na kampuni unaonekana mdogo. Wapelelezi niliopewa hawakufuatilia mpaka leo hii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sasa twende kwa Bi Catherine.
Kwa majina mimi naitwa Catherine, ni mmiliki wa Karima Story Media, pia ni katibu Jumikita. Kwanza mimi na swali moja na kama mapendekezo hivi mawili. Swali la kwanza linakwenda kwa cyber. Niko kwenye mitandao ya kijamii kwa takriban miaka 8 sasa. Nilikutana na changamoto kubwa ya kuhakiwa akaunti yangu, lakini sio kama ulivyoeleza, iko nje kabisa ya maana. Mtu aliye haki akaunti yangu aliswap namba yangu ya simu.
Nilikuwa natumia mtandao wa Vodacom, nikajitahidi kwenda makao makuu Samora, wakajaribu kuwasiliana na wakala aliyeswap ile namba, maana yuko nje ya mkoa. Hawakunipa ushirikiano mzuri, ikabidi niondoke niende polisi. Unajua polisi ukiweka kesi kati ya wewe na kampuni unaonekana mdogo. Wapelelezi niliopewa hawakufuatilia mpaka leo hii. Kwa hiyo nilitumia jitihada zingine kuanza kuwasiliana na Instagram mwenyewe ndo akarudisha. Kwa hiyo naomba utujibu kwa upande wa hili, tunatakiwa tufanye nini iwapo mtu akiwa ameswap namba yetu? Pendekezo lingine ni kuhusu, watu wameongea mengi sana jinsi ya kupata hela kupitia YouTube. Lakini kwenye YouTube kuna kitu kinaitwa CPM. Kwa wale ambao mnakuwa hamkifahamu, ni cost per impression. Hii cost per impression, kila nchi ina CPM yake. Mi ombi langu lilikuwa naomba TCRA wajaribu kuwasiliana kama mamlaka na hawa watu waweze kutuongezea japo CPM yetu ipande japo kwa uchache mno. Kwa sababu CPM ya Tanzania kwa sasa hivi ni dola 2.97 kwa views 1000. Haiwezekani mimi naajiri watu video na mtangazaji, alafu naenda kupoteza muda kuiedit, kuipandisha, napata dola 2.97 sawa na shilingi 6,000 kwa views 1000. Tunajua mabando yamepanda na nini, kuna gharama ya mabando na pia tunatumia gharama nyingi, lakini CPM yetu iko chini. Kwa hiyo tunaomba kama mamlaka husika, tumeona watu wameongezewa mshahara na mama, na sisi tunaomba japo hii CPM muongee na hawa watu watupandishie. Nchi ambayo inaongoza kwa CPM ina dola 21 ni Australia. Dola 21 na sisi dola 2, tuna tofauti gani? Na ukiangalia East Africa, Tanzania ndo tunaongoza kwa kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunaomba ili mfuatilie tupate kipaumbele kwenye suala hili. Pendekezo la pili, ili sijui litakuwa kwenye cyber. Mimi ni mwanga, akaunti yangu yenye watu 2,700,000 iko locked na Instagram. Sababu ambazo naweza kusema wamekaa, ndio maana nikasema nikaomba TCRA japo muwasiliana na watu wa Instagram ili waweze kutuletea sheria ziwe kwa lugha sahihi ya Kiswahili, ili tukiweza kuitazama, kusoma tuweze kuelewa kwa usahihi. Nina mfano, mimi nina matangazo kupitia akaunti yangu ya Instagram. Nilipata ubalozi wa kinywaji kimoja, ni cha kilevi, lakini kina utaratibu zote, kimesajiliwa na kina bango hairuhusiwi kuuzwa chini ya umri wa miaka 18. Nimekiposti kwenye Instagram yangu kama nimelipwa ni posti tangazo, lakini Instagram waliondoa kama na violate the rule. Ukiangalia kuna peji nyingi nchi tofauti tofauti zina posti vinywaji vikali mno na haziondolewi hizo posti. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa sababu ya mimi akaunti yangu kufungiwa. Nilikuwa naomba kwa TCRA kuwe kuna dawati ambalo tunaweza tukaja tukatoa malalamishi, mkawasiliana na hao watu kwenye hizi sheria. Inawezekanaje Tanzania hii matangazo kama wafanyabiashara tunaondolewa, halafu na nchi zingine wanakuwa wanaruhusiwa kuposti na hayafutwi? Kwa hiyo nilikuwa naomba TCRA mtafute ukaribu sana, kama kuna uwezekano wa nyie kuwasiliana na hii internal team ya Instagram ndani, au kuwaomba kama tunaongoza kwa matumizi ya internet ya mitandao ya kijamii hapa Tanzania, basi watuletee ofisi. Kwa nini wanakimbilia Kenya wakati sisi ndo namba moja?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.